Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tuko katika somo la 8 na mada ambayo tunazungumzia juma hili ni uhuru wa kuchagua, upendo na majaliwa ya Mungu, ikiwa ni katika wiki ya Februari 15 hadi Februari 21, na kama ilivyo ada tutampisha Mwalimu George aweze kutubariki kwa ombi.
Tuombe. Baba Mtakatifu aishie mahali pa juu, tunakushukuru kwa wingi wa rehema zako ambazo ni nyingi. Umetuwezesha tena kufika wakati huu ili tuweze kulisoma neno lako na tuweze kulijadilia, tuweze kuelewa. Tunaomba Roho yako Mtakatifu aweze kutuongoza ili tuweze kumakinika na tutende mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina.
Naam, wiki jana tuliweza kuangazia somo la 7 ambalo lilikuwa na kichwa ambacho kilikuwa kinasema tatizo la uovu. Mwalimu, sijui tulijifunza nini wiki jana?
Wiki jana ningesema ya kwamba kwa kifupi tuliweza kujifunza ni kwa nini kuna uovu hapa ulimwenguni. Na uovu huu watu wengi wanazidi wakisema ya kwamba ni kwa nini Mungu aliumba dunia ikiwa anajua ya kwamba uovu utatokea. Ni kwa nini Mungu hangeweza kuzuia haya maovu? Na tukapata ya kwamba sababu ya yeye kuweza kuumba na kuweza kutupatia uhuru amua, basi hapo ndio watu wengi wanakosoa Mungu. Wanasema ni nini ukatupatia uhuru ikiwa ulijua kwamba uhuru hiyo itatufanya tuweze kuchagua yale ambayo yasiyo mema. Na kwa hivyo tukapata ya kwamba hiyo uhuru wa kuchagua ndio kuonyesha upendo wake, upendo wa Mwenyezi Mungu, kwa maana hakuweza kutaka ya kwamba sisi kama binadamu, hata malaika ambao wanamtumikia huko mbinguni, wawe wanamtumikia kwa sababu hawana uhuru wa kuweza kumchagua. Na kwa hivyo ndio sababu akatupatia tuweze kuwa na hiyo uhuru, tumchague kwa sababu tunampenda. Na ndivyo vile ambavyo Mungu wetu alipenda na ndivyo vile ambavyo alivyo.
Naam, na mwalimu, tuliweza kuona kwamba uhuru wa kuchagua tunapotumia vibaya unaleta maovu kama vile ulivyoleta dhambi ya kwanza. Lakini pale ambapo uhuru wa kuchagua unatumika vizuri, unatumika katika utukufu wa Mungu.
Amina.
Naam, tutaenda moja kwa moja hadi fungu la kukariri ambalo linapatikana katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 16 aya ni ya 33, nayo inasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Asante kwa nafasi hii. Ningependa kusema ya kwamba katika sehemu hii kuna hiyo uhuru wa kuweza kuchagua ambao ni tunaendelea kujadilia yale ambayo tuliojifunza wiki uliopita. Kwa hivyo kuna lili jambo ambalo limetokea kwamba kuna wale ambao Mungu amechagua tayari. Kuna wale ambao tayari walizaliwa ama waliumbwa na mwisho wao unajulikana na hawawezi badilisha jinsi ambavyo Mungu amepanga, ama tuseme hiyo ambayo tunasema majaliwa, kwamba Mungu ameamua tayari ya kwamba wewe mwisho wako ni kutenda maovu ama utakufa kwenye ziwa la moto, na huwezi fanya chochote kuhusu Hiyo mpangilio wa Mungu. Na hiyo ndio kitu ambacho nafikiri wiki hii tutaweza kujifunza, tuweze kuona ni hivyo kweli ama sio hivyo.
Majaliwa ni neno linalotumika kueleza utendaji wa Mungu katika dunia. Mwalimu, kuna kisa fulani nataka nikuelezee. Nilikuwa natoka Dallas nikiwa naelekea Oklahoma na ilikuwa mida ya usiku usiku hivi. Basi nikawa najihisi nikana kwamba ninasikia kulala. Ikabidi basi nipite kwenye gas station pale ambapo tunapata mafuta ili niweze kuweka kwenye gari langu na niweze kupata angaa kikombe cha chai mwalimu.
Kwenye gari.
Nikafika pale nikapata mhudumu, ikawa ameniangalia vile ambavyo nilikuwa nimevalia. Ilikuwa mida ya saa 6 usiku. Kuona vile ambavyo nilikuwa nimevalia akaniuliza, unaweza kuwa unatoka wapi? Nashuku unatoka kanisa ama nini? Nikamwambia naam, nilikuwa kanisa siku ya leo. Akaniuliza, na kanisa unafika saa ngapi na inakuwa kuwa vipi? Nikamwelezea kwa kawaida mimi hufika kanisa mida ya saa 3 na mimi hukaa kule siku nzima. Jamaa akawa ameshtuka, akaniambia hata yeye akiwa mdogo ama akiwa mchanga alikuwa akifanya hivyo.
Hivyo.
Alikuwa akifika kanisani mapema. Akaniambia yeye alikuwa ni Presbyterian. Kwa hivyo ni mtu ambaye amelelewa Kikristo. Lakini akaniambia alikuja kupata kwamba hakuna umuhimu wa kwenda kanisani ama kujumuika na wengine. Kisa na sababu alikuwa ananielezea kwamba alikuja kutambua kwamba Mungu ameshaamua kile ambacho ameamua. Kwa hivyo iwapo atapotea, iwapo yuko salama, Mungu ashaamua. Lakini alichukua calculator akaniuliza una miaka mingapi? Nikamwelezea miaka yangu. Akaniambia mwaka mzima una majuma mangapi? Nikamwambia majuma ambayo yako katika mwaka mzima. Akachukua calculator nikaona anabonyeza. Katika kubonyeza akaniambia umepoteza takriban miaka 3
Miaka mitatu.
ya maisha yako ya kwenda kanisani. Hii ungekuwa ushapata labda shahada ya kitu fulani. Kwa hivyo yeye alichukua kila sabato ambayo nimekuwa nikienda kanisani na kuniambia umepoteza miaka 3 takriban ya maisha yako.
Mitatu.
Sabato, sabato, sabato. Akaniambia ungekuwa unasoma, ungekuwa na shahada na pengine ungekuwa mtu ambaye ni daktari na mambo kama hayo. Lakini akaniambia kila anamwamini Mungu, ila anaamini pia kwamba Mungu kile ambacho amekusudia katika maisha yako hakuna kitu ambacho unaweza kufanya ili kubadilisha. Kwa lugha nyingine ambacho najaribu kusema ni kwamba yeye alikuwa anaamini kwamba majaliwa ya Mungu yanakwenda vile ambavyo Mungu ameratibisha. Kwa hivyo haijalishi unafanya nini, haijalishi unaenda kanisani, haijalishi unafanya nini, Mungu ashaamua hatima yako. Kwa hivyo ishi maisha tu kama kawaida, usije ukajisumbua kwenda kanisani, kufanya mambo kama hayo. Kwa hivyo ndio tutakuwa tunajaribu kudadavua mada hii mwalimu, tuweze kuona je, msimamo wake uko sawasawa na maandiko ama umepinda. Mwalimu, ukisoma katika kitabu ni cha Isaya 8:20. Isaya 8:20 inasema hivi, inasema na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Basi ukweli
Mwalimu, kwa hivyo iwapo ambacho mtu anakuelezea hakiendi sawasawa na sheria na ushuhuda, ni kumaanisha kwamba hakuna ukweli ndani yake.
ndani yake.
Kwa hivyo lazima tuweze kuyachunguza maandiko, na ndiposa tunataka kuchunguza tuweze kujua mwalimu, je, Mungu ameamua kwamba mtu atapotea? Je, kuna uhuru wa kuchagua?
Wakristo wanao ufahamu wa aina mbalimbali za majaliwa ya Mungu. Wengine wanaamini kwamba Mungu anatumia nguvu zake kwa namna inayoamua matukio yote kutokea kama yanavyotokea. Hata anachagua nani ataokolewa na nani atapotea. Kwa mtazamo huu, watu hawana uhuru wa kuchagua zaidi ya kile Mungu anachoamuru. Kwa hakika, watu wanaoamini hivi Wanatoa hoja kwamba hata matamanio ya wanadamu huamuliwa na Mungu.
Naam. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumapili ambayo ina mada inayosema Mungu wetu mwenye enzi kuu. Mwalimu, sijui uliweza kujifunza nini katika siku ya Jumapili?
Yeah, Mungu ni mwenye enzi, Mungu ni mwenye enzi, na tunajua kwamba Mungu kwa kweli ni mwenye enzi. Na Biblia tuambia kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa nani? Isipokuwa yeye. Na tunajua kwamba Mungu ndio mweza yote, yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya kwanza tukiendelea, tunaona jinsi ambavyo alivyoumba vitu vyote. Na hata isitoshe, Biblia yote yatuonyesha jinsi ambavyo ni Mungu ambaye ni mwenye nguvu, ambaye anaweza kutenda chochote jinsi ambavyo tunavyoamini. Katika lesoni hii kuna kitu ambacho tunataka tuweze kujifunza ambayo ni huyu Mungu mwenye enzi kuu, mapenzi yake ni yapi? Ambapo tunaposema ya kwamba kitu kinatendeka ni mapenzi ya Mungu ama sio mapenzi ya Mungu. Tukiangalia maandiko tungependa kuweza kujua ya kwamba Mungu alipoumba mbingu na nchi na vyote, kusudi yake ilikuwa ni ya kwamba watu wafe. Hiyo ni swali ambalo ningependa wewe na mimi tuweze kujiuliza. Anapenda tunapokufa, kwa sababu kufa kulikuja kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya kuchagua kwetu. Na kwa hivyo inapokuwa ya kwamba mtu anakufa, anakufa kwa sababu ni mapenzi yake ama ni vipi? Na ndio kwa sababu tunapojifunza juu ya huyu Mungu mwenye enzi kuu ambaye ndiye anatawala yote, haya yanapotendeka ya kwamba kuna madhara au kuna maovu ambayo yanayotendeka, watu kufa, ni mapenzi yake ama sio mapenzi yake?
Majaliwa ya Mungu hayatamfanya yeye kutupilia mbali uhuru wetu wa kuchagua. Kumbuka kama vile ambavyo umesema, dhambi iliweza kuingia katika ulimwengu huu kwa sababu ya uhuru wa kuchagua, ambapo tunaona shetani ambaye alikuwa ni Lucifer aliweza kufanya uamuzi wa kuweza kutamania kiti cha Mungu, kiti cha enzi cha Mungu. Alitaka awe juu ya Mungu, na kwa kufanya hii dhambi ikawa imeingia. Na tunaona shetani akitupwa katika ulimwengu huu na kuweza kumdanganya Hawa. Mwalimu, pia wao walikuwa na uhuru wa kuchagua pale ambapo shetani alikuja kuwajaribu, lakini waliweza kuamua kula tunda na kwenda kinyume na sheria ya Mungu, ambapo Mungu alikuwa amesema wasile tunda la mti wa katikati. Hata sasa mwalimu, kuna watu ambao bado tunakula kutoka kwa mti ule ambao ni wa katikati ambao tumekatazwa. Sasa pengine mwalimu, pale ambapo dhambi, madhara ya dhambi yanaonekana, ni sisi wenyewe tuweze kujilaumu, kwa sababu kile ambacho Mungu amesema tusikitumie ndicho ambacho tunatumia.
Tunatumia.
Na hii imeleta mambo mengi sana. Mwalimu, tunaona wakati fulani watu hufikiri kwamba kila kitu kinachotokea kinatokea jinsi Mungu anavyotaka kitokee. Chochote kinachotokea duniani kinatokea kama Mungu alivyotaka kitokee. Hata hivyo, Mungu ni mweza wa yote. Basi jambo lolote ambalo Mungu hataki lingewezaje kutokea? Kwa hiyo haidhuru ni nini kinachotokea, hata kiwe kibaya kiasi gani, ni mapenzi ya Mungu. Hicho angalau ndicho teolojia hii inachofundisha. Mwalimu, sijui kama umewahi watu fulani ambao kila kitu ambacho kinatokea wanamtupia Mungu lawama. Haijalishi ni nini mwalimu. Kila kitu ambacho kinatokea katika ulimwengu huu ni kutupia Mungu lawama. Kumbuka wiki jana tuliweza kujifunza kisa cha Ayubu, ambaye nyuma ya pazia hakujua kile ambacho kilikuwa kinatokea.
Ayubu
Ni mpaka pale ambapo Mungu alianza kumuuliza maswali, mpaka alikuja kung'amua kwamba kuna mengi ambayo Hayafahamu.
Haelewi.
Kwa hivyo hata sisi kuna mengi ambayo hatuyafahamu. Kumbuka wiki jana tulisema kwamba vita ambavyo tunapigana si vita vya mwili, mwalimu, bali ni vita vya kiroho.
Sio za kimwili na damu, ya kiroho.
Kwa hivyo mambo ya roho, mwalimu, lazima uweze kuwa na discernment kwa kimombo. Lazima uweze kuwa umefumbuliwa macho yako ya kiroho ili uweze kujua yale ambayo yanajiri katika eneo lako. Bila haya, mwalimu, hautajua chochote. Sijui kama tutasoma kitabu ni cha Isaya 30:15 tuweze kuona, je, Mungu analazimisha mambo kutokea jinsi ambavyo yanatokea, ama je, Mungu anakusudia mambo kutokea vile ambavyo yapo? Tutasoma katika kitabu ni cha Isaya 30:15. Isaya 30:15 inasema, kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamukukubali. Kwa hivyo kusudi la Mungu kwa Israeli lilikuwa gani? Waweze kuokolewa, lakini wao hawakukubali hili. Tutasoma Zaburi 81:11, Zaburi 81 11 hadi 14, nayo inasema, lakini watu wangu hawakusikiliza sauti yangu, wala Israeli hawakunitaka, nikawaacha wakaenda kwa ukaidi wa mioyo yao, waenende katika mashauri yao. Laiti watu wangu wangenisikiliza na Israeli angeenenda katika njia zangu, ningewadhili adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu. Mwalimu, sijui umejifunza nini?
Ningependa tuweze kusoma kitabu cha Yeremia 29 fungu la 11.
Naam. Yeremia 29:11. Biblia inasema hivi, inasema maana nayajua mawazo nayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Amina. Mungu anatutakia mema.
Naam.
Mawazo ambayo anayo kwetu ni mema. Hangependa tuweze kufa, hangependa tuweze kugonjeka, hangependa kuwe na madhara ya aina yoyote. Na kwa hivyo fungu hili linatuambia kwamba kusudi ama jinsi ambavyo angependa tuwe. Na kwa hivyo inapokuwa ya kwamba tunakufa kwa ajili ya uchaguzi wetu, ndio kwa sababu tunasema kwamba mafungu ambayo umeweza kusoma yatuonyesha kwamba haya madhara ambayo tunayoyapata ni kwa sababu sisi wenyewe tumefanya nini? Tumechagua. Yeye mwenyewe ametutahadhari na anatutahadhari hata tunaona tangu hapo awali. Aliambia Adam na Hawa, usile, ukila utakufa. Nasi pia vile vile pia anazidi kutahadhari ya kwamba tuache kuwa na miungu mingine, tuweze kuishi maisha hivi na hivi, tuweze kupendana, tuweze ya yote. Angependa tuweze kukaa kwa amani, lakini sisi tunachagua njia tofauti. Na tunapochagua njia tofauti, basi tunapatikana na nini? Na maovu. Na ndio sababu umeweza kutusomea haya katika hiyo fungu ambalo umeweza kusoma katika Zaburi ya kuambia sisi wenyewe ndio tunafanya nini? Tumekataa. Na ningependa kupenda tuweze kusoma hata kitabu cha Petero wa pili. Petero wa pili sura ya 3 fungu la 9.
9 inasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyo kudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikilie toba.
Aha. Kwa hivyo haya mafungu yanatuonyesha kwamba Mungu mwenyewe hapendi tuweze kufa. Na ndio kwa sababu hata mara nyingi tunasema sisi wenyewe ati oh, huyu Mungu alisema kwamba oh, narudi karibu nitarudi tena. Tunamngojea aweze kurudi mara ya pili. Anakawia, anakawia. Lakini hii kukawia kwake ni kwa sababu ya upendo wake kwetu. Anazidi kuvumilia hata ingawa kuna maovu yanazidi, but anavumilia kila mmoja Aweze kupata nafasi ya kuweza kutoa uamuzi ambao ni bora na kuweza kumchagua. Ni kuvumilia kwa Mungu kwa ajili ya upendo wake kwetu. Na kwa hivyo tunaposema ya kwamba hii madhara ama maovu ambayo yanatendeka ni kwa sababu Mungu mwenyewe amependa hivyo, yakuwe hivyo, sio kweli. Kwa hivyo haya mafungu ambazo tunavyosoma ni kutufundisha tunajua mapenzi yake ni yapi. Mungu huyu ambaye anaweza yote, lakini kuna kitu kimoja ambayo tunajifunza hapa ni ya kwamba ametupatia uhuru wa kuchagua. Hata ingawa tunapochagua tunachagua mabaya, lakini bado anazidi kutuvumilia.
Naam. Kwa hivyo tumeona kwamba shauku ya Mungu ni tuweze kufikiria toba. Kwa hivyo nipende kukuhimiza popote ulipo, Mungu anakusudia uweze kufikia toba. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumatatu ambayo ina mada inayosema Mwenyezi. Mwalimu, tunajua Mungu kwamba ni mwenye nguvu kama vile ambavyo tumesema katika siku ya Jumapili, na yeye ni mweza wa kila kitu. Hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu wetu mwalimu. Lakini inakuwa kuwa vipi mwalimu tena basi hali iko jinsi ilivyo katika ulimwengu wetu? Je, huyu Mungu ni mwenyezi? Je, ana nguvu?
Ndiyo, Mungu ana nguvu. Lakini kuna vitu ambavyo ama kuna kitu ambacho tunapata kwamba Mungu hawezi fanya. Na ndio katika lesoni hii, Mungu ni mwenye nguvu, ataweza kutenda yote, lakini kuna yale ambayo hawezi fanya. Na sijui tuweze kusoma kitabu cha Timotheo wa pili.
Naam, Timotheo wa pili ngapi?
Sura ya pili fungu la 13.
Timotheo wa pili 2:13.
Wa pili 13 yasema hivi.
2:13 inasema hivi, inasema kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Hawezi kujikana.
Naam.
Tunapozungumzia uweza wake tunajua kwamba anaweza vyote, lakini kuna kitu ambayo Mungu hawezi fanya, kujikana mwenyewe. Tukijaribu kwenda nyuma kidogo katika lesoni ambazo tumeweza kujifunza hapo awali, ni kwamba Mungu habadiliki. Ikiwa aliweza kusema hivi, basi anasimama pale pale. Mungu ametupatia amri zake na akatuambia kwamba mfuate hivi. Tunaposoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ambayo wakati Musa, Mungu aliweza kuambia Musa aweze kuambia wana wa Israeli ya kwamba ataweza kuwapatia mibaraka ikiwa wataweza kufuata maagizo yake, sheria yake za ambazo, lakini wakikataa, basi kuna yale laana ambao wataweza kupata kwa ajili ya kutosikia neno lake. Kuna vitu kama hivi ambavyo tunapata kwamba Mungu aliweza kusema. Kwa hivyo ataweza kukanusha ya kwamba hakusema. Hiyo ndio kitu ambayo tunapata ya kwamba katika lesoni hii ya kwamba Mungu ni yule, yeye hawezi jikana mwenyewe. Ikiwa alisema hivi ndio vile ningependa muishi, hivi ndio vile mnatakana muweze kuwa, hawezi badilisha akakanusha akasema oh, sikusema hivi, akabadilisha tena maneno ambayo aliyesema.
Kuna kitu ambacho umesema kwamba Mungu ametupatia uwezo wa kuweza kuchagua. Na hili tunapata katika kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati, sura ni ya 30 aya ni ya 19 ambayo inasema nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Amina.
Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako.
Amina.
Mwalimu, iwapo Mungu angekuwa ameamua vile ambavyo binadamu atakavyoishi, kama atapotea ama ataokolewa, hapa atakuwa anajipinga pale ambapo anasema ameweka njia mbili na anasema chagua hii ili upate kuishi.
Aliweka njia mbili. Uzima.
Mwalimu, haingii kichwani kabisa. Unampatia mtu option ama unampatia kitu cha kuchagua iwapo ushamuamulia kile ambacho atachagua. Kwa hivyo hii itakuwa ni kana kwamba Unajipinga mwenyewe. Kwa hivyo Mungu anataka tuweze kufanya maamuzi sisi wenyewe. Hataki kumshurutisha mtu kuchagua kitu fulani. Hawezi vile vile kumnyang'anya mtu uhuru wa kuchagua. Binadamu anapaswa kuchagua mwenyewe ili aweze kujua kama atamfuata Mungu ambaye ni uzima ama atamfuata shetani. Na mwalimu.
Na basi hapo ndio ningependa kusisitiza ya kwamba katika hii uhuru wa kuchagua isiwe ya kwamba wewe mwenyewe unasema hata nikijaribu basi tayari inaonekana Mungu si anajua yote, na kwa hivyo wacha mapenzi yake afanye nini yaweze kutendeka hivyo. Kwa hivyo yale maagizo ametupatia, ametuagiza, hatutaki kufuata, tukisema ya kwamba yeye mwenyewe kwa sababu ni Mungu atende jinsi ambavyo yeye mwenyewe ameamua. Nikiweza kusoma katika kitabu cha Mathayo 26 fungu la 39. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinafanyika hapa.
Naam, inasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kwa nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Sijui kama unaielewa vizuri. Huyu ni mwana wa Mungu.
Naam.
Tayari anaelekea kifo na anakulilia, tuseme ni mtoto wako, anakulilia, ikiwezekana mtolee hii kikombe ambacho kiko mbele yake. Najua hapo ikiwa we ni mzazi unapenda mtoto wako amekulilia kwamba sasa nitakufa, najua wewe kama mzazi utakimbia kuweza kumsaidia. Lakini tunapata ya kwamba wakati huu mwana wake alikuwa analia akisema ya kwamba kikombe hiki kiniepuke, Mungu Mwenyezi hakubadilika. Na ndio kwa sababu tunajifunza hapa, Mungu hajikani mwenyewe. Ikiwa aliamua ya kwamba mwanawe ambaye atakaye kufa kwa ajili ya binadamu, upendo wake ndio ulifanya aweze kumtoa mwanawe kulingana na Yohana 3:16. Hiyo ilikuwa ni upendo wake ambao ilikuwa ni lazima adhihirishe hata wakati ambapo mwana wake amefikia mahali ambapo ile dhambi ni dhambi ambayo anayoyabeba ni mazito, anamlilia baba yake ya kwamba ikiwezekana uniondolee, lakini Mungu akawa bado ameshika pale ya kwamba ifanyike vile. Na ndio kwa sababu hii ni fungu ambalo kwangu ama sisi sote yatupasa tuweze kujua ya kwamba Mungu wetu ikiwa aliamua ya kwamba angependa kuokoa ni kwa ajili ya upendo wake, ndio mwenye angeweza kumwokoa mwanawe, angeweza kuzuia, lakini hiyo haikuwa ndio mpangilio wake. Ilikuwa ni kwamba mwana wake aweze kufa ili nasi tuweze kufanya nini? Tuweze kupata uzima wa milele. Na hii ndio ilikuwa msimamo wake. Na ndio sababu sisi Kristo yatupasa tuweze kumwamini ya kwamba tuna Mungu ambaye habadiliki, hajikani ama habadili yale ambayo aliyoweza kuamua.
Naam, na ndiposa tunasema kwamba kuna yale ambayo Mungu ameratibisha kulingana na kalenda yake ya unabii ambayo yatatokea katika utimilifu wa wakati, kama vile ambavyo mwanawe kwenda msalabani, kama vile ambavyo ameratibisha siku ya kurudi kwake. Mambo haya kivyovyote vile hayaingilii ili kuweza Kuathiri uchaguzi wetu.
Aha.
Mambo haya yatatokea kulingana na vile Mungu ameratibisha.
Yanatokea
Lakini kile ambacho tunasema ni kwamba Mungu haingilii kati katika uchaguzi wetu kuweza kusema sasa nataka uchague hii ama uchague hii.
uchaguzi wetu. Aha.
Na vile vile tumeweza kusema kwamba yeye kile ambacho hamuamulii mtu na kusema sasa wewe utapotea, wewe utaokolewa.
Aha. Utaokolewa.
Mwalimu, pengine kisa cha Yuda ambaye alimsaliti Yesu. Ilikuwa imeandikwa katika maandiko kwamba kuna mtu ambaye angemsaliti Yesu. Lakini je, mwalimu, Yuda alikuwa na kosa gani? Kwa sababu ilikuwa imeandikwa. Ama hakuwa na kosa mwalimu? Sijui kama unaweza kutuelezea kidogo.
Maandiko yatuambia kwamba hata ingawa ilikuwa imeandikwa kwamba atamsaliti, na vivyo hivyo pia tunaambiwa kwamba Petero pia alifanya nini?
Naam. Naam.
Aliweza kumsaliti.
Alimkana Yesu mara tatu.
Alimkana mara tatu. Kwa hivyo kuna hao watu wawili.
Naam. Naam.
Petero amemkana, Yuda pia akafanya nini?
Naam. Akamsaliti.
Akamsaliti.
Naam.
Lakini tunapata Petero hata baada ya kumkana alienda akaungama na akakubaliwa ama akakubalika.
Naam.
Lakini Yuda naye alipomsaliti, yeye pia alikuwa na ile uamuzi ya kwamba ataweza kuungama na aweze kupokelewa. Na kwa hivyo nikiweza kurudi katika kitabu cha Mwanzo.
Naam.
Mwanzo kuna watu wawili ama kuna vijana wawili, Kaini na nani?
Habili.
Na Abili.
Naam.
Sasa tunapanda kwamba wote walienda kumtolea Mungu kafara.
Naam.
Lakini Kaini akatoa kafara ambayo haikukubalika. Na alipoona ya ndugu yake imekubalika, nini kilitendeka? Akawa amechukizwa na ndugu yake, kwa maana ndugu yake amepata kubarikiwa na yeye hakubarikiwa. Kabla hajatenda dhambi, maandiko yatuambia kwamba Mungu aliweza kuzungumza naye. Sijui kama tungeweza kusoma hapo. Mungu aliweza kuzungumza naye. Tuanze kusoma kitabu cha Mwanzo,
Mwanzo 4:6 na 7.
Mwanzo sura ya 4.
Mwanzo 4:6 inasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umejikunjamana? 7. Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Yapasa uishinde.
Naam.
Unaona, Mungu tayari hata anatutahadhari wakati ambapo unaotoa, wakati ambapo hata uko karibu kutoa uamuzi ambao usio sawa.
Naam.
Mungu tayari hata anakutahadhari ya kwamba unaweza kushinda. Jameni, utaweza kushinda. Hebu chagua chaguo ambalo ni bora. Lakini tunamweka kando, tunasema wacha nitafanya ile ambayo nimeamua.
Kwa hivyo kwa Yuda pia angetafuta toba ili aweze kusamehewa, kama vile ambavyo umetoa kisa cha Petero ambaye baada ya kung'amua kwamba alikuwa amemsaliti Mungu, anajutia kile ambacho amefanya, na kwa kujutia kile ambacho amefanya haikuishia kujutia, aliweza kutafuta toba. Yuda alijutia tu na kuachia pale, akaamua kujitoa uhai, hakuweza kutafuta toba.
Na kuachia pale.
Mwalimu, kitu kingine kwa hii aya ambayo tumesoma mwalimu, iwapo Mungu alikuwa amechagua Habili ama iwapo Mungu alikuwa amechagua Kaini aweze kupotea, angempatia uhuru wa kuchagua, kwa sababu hapa anampatia, maandiko yanatuambia kwamba 7 inasema, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde.
Uhuru wa kuchagua. Uishinde.
Mwalimu, ni Mungu anakuambia kuna njia mbili hapa, chagua uzima.
Ni Mungu
Kwa kuchagua kushinda dhambi unachagua uzima. Kwa hivyo Mungu hamlazimishi mtu kuchagua kitu fulani.
Ila anaweza kukuambia kuna hii na hii, chagua hii kwa sababu upate kuishi, lakini hata adhiri uchaguzi wako, hata kuja na kufanya uweze kuchagua kitu fulani, lakini atakuelekeza katika njia sahihi.
Kuna hii na hii. Sahihi. Amina.
Lakini ni mpaka wewe mwenyewe uweze kuamua mwenyewe, uweze kusema kile ambacho nitafanya ni hiki na hiki.
Mwenyewe. Amina.
Tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumanne ambayo ni kumpenda Mungu. Ukisoma katika kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana 4:8, waraka wa kwanza wa Yohana 4:8, tutaweza kupata kwamba Mungu ni upendo. Nakumbuka tumesema jinsi ambavyo binadamu anaweza kupenda ni kwa kumkubali Mungu aweze kuwa ndani yake ili aweze kudhihirisha upendo huu. Kwa kawaida binadamu hajui kupenda. Lazima uweze kumkubali Mungu ambaye ni upendo, aweze kukufunza jinsi ya kupenda.
Ni hivyo hivyo vile ambavyo umesema mwalimu, ya kwamba Mungu halazimishi.
Naam.
Mungu halazimishi, na tunasema ya kwamba kumpenda Mungu manake nini? Kwa sababu hiyo ndio kitu ambayo Mungu angependa tuweze kuchagua.
Naam.
Kumpenda kwa hiari. Na kumpenda ndio kufanya nini? Au tunampenda kwa sababu hatuna namna, ama ni kwa sababu pengine hapo ndio watu wengine wanasema nampenda kwa sababu sina namna. Mimi ni Mkristo kwa sababu sina namna. Nilipozaliwa nikapata wazazi wangu
Ni Wasabato.
Ni Wasabato.
Nikawa Msabato.
Sasa nikawa Msabato.
Kwa hivyo hauna sababu.
Sina sababu ya kuacha kuwa Msabato. Unaona, kuna watu wengi ambao wanazungumza hivyo. Kwetu sisi jamii yetu ama yote ni Wasabato. Na hivyo hivyo wengine wanasema sisi tulizaliwa Wakatoliki, kwa hivyo ndio hivyo. Siwezi badili. Vitu kama hivyo. Na kwa hivyo Mungu anahitaji nini kutoka kwetu? Anasema ya kwamba yatupasa tuweze kufanya nini? Tuweze kumpenda. Tuweze kumpenda yeye akiwa ndio Mungu wetu. Na ningependa tuweze kusoma kitabu cha Mathayo 22, kitabu cha Mathayo 22, kumpenda Mungu.
22 ngapi mwalimu?
Fungu la 37.
37 inasema hivi, inasema akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
kwa roho na kwa akili Naam.
Watu ambao wanaosema ya kwamba siwezi kuamua kumpenda kwa sababu Mungu mwenyewe ameshaamua kama mimi nitaenda jehanamu ama mimi nitaenda mbinguni, alishaweza kuamua. Kwa nini basi Mungu atupatie maandiko ama azungumze hivi katika kitabu cha Mathayo, na pia tukisoma hivyo hivyo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6, sijui kama unaweza tusomea.
Naam, mtakuwa tu inarejelea hivyo.
Inarejelea hivyo hivyo.
Naam.
Kwa hivyo Mungu anatusisitizia, anasema kwamba mpende Bwana Mungu wako na moyo wako wote na roho yako yote na nguvu zako zote. Sijui kama kuna maana ya Mungu kukuambia ufanye hivyo ikiwa yeye mwenyewe ameshaamua yule ambaye amemchagua na yule ambaye ataweza kutupa jehanamu. Kwa nini Mungu aseme hivi? Na ndio tunaona kwamba ikiwa anasema hivyo, maanisha ya kwamba bado ametupatia uhuru wa kuchagua. Yeye mwenyewe hajaamua na wala hataki kutushurutisha. Angependa ya kwamba tuweze kumpenda kwa hiari yetu sisi wenyewe.
Mwalimu, kumbuka pia ukisoma katika kitabu ni cha Warumi sura ni ya 13 aya ni ya 10 inasema pendo halimfanyi jirani neno baya. Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Kwa hivyo upendo ni utimilifu wa sheria.
Na tunajua katika sheria za Mungu zile nne za kwanza ni mahusiano kati ya binadamu na Mungu.
Na Mungu
Alafu zile sita za mwisho ni mahusiano kati ya binadamu na binadamu, kama vile ambavyo tumesoma katika kitabu ni cha Mathayo 22:37 kwamba ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote.
na binadamu wenzake. Wote.
Kwa hivyo mahusiano baina ya wewe na Mungu.
Amina.
Na vile vile amri ya pili ni kumpenda jirani yako kama vile ambavyo unajipenda.
Unajipenda mwenyewe.
Kwa hivyo mahusiano kati ya sisi kwa sisi. Kwa hivyo tunaona kwamba unapompenda Mungu lazima uweze kuzishika zile sheria zake.
Amina.
Ukisoma katika kitabu ni cha Mithali, sura ni ya 8 aya ni ya 13, Mithali 8:13
Nitasoma Mithali 8 fungu la 13 yasema hivi: kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia nachukia.
inasema vipi? Naam, 13. Naam, mwalimu, kwa lugha nyingine, unapompenda Bwana unachukia kile ambacho anachukia na unapenda kile ambacho anapenda.
Anachukia, anapenda.
Kwa hivyo ni kujifunza tu, tuko katika shule ambayo tunajifunza. Kwa hivyo tunajua kujifunza ni kila siku, kwa sababu mambo ni mengi ambayo tunakumbana nayo.
Kuna mengi.
Kwa hivyo pale ambapo nuru ya Mungu inakuangazia, usije ukakwama. Vile ambavyo anazidi kukumulikia, zidi kusonga na yeye. Na tunajua wiki jana tuliweza kuangalia patakatifu, na tuliweza kuona kwamba patakatifu inatuonyesha kisa kizima cha ukombozi, vile ambavyo Mungu ananuia kumkomboa binadamu ambaye amepotea.
Kumkumba
Kusudi la Mungu ni kumrudisha binadamu katika hali yake ya kwanza kabla ya anguko.
anguko.
Kwa hivyo tuweze kufanya uchaguzi ambao unatufanya tuweze kuakisi tabia ya Mungu, kwa sababu tusipoakisi tabia ya Mungu tutakuwa tunaakisi tabia ya mtu mwingine ambaye ni shetani.
Ambayo ni shetani.
Naam.
Ningependa kuongezea kitu fulani ambayo tena tuna lesoni inatuangazia hapa, ya kwamba Mungu hasemi Nafikiri tumeweza kuzungumzia kwamba yeye habadiliki, ya kwamba hawezi jikana mwenyewe, na ndio tena hapa katika sehemu hii tunapata ya kwamba bado tunazungumzia hayo ya kwamba yeye hasemi uongo, na katika kitabu cha Waebrania 6 fungu la 17 na 18 yatuambia hivyo hivyo ya kwamba ni vigumu yeye kuweza kusema uongo.
Naam. Uongo. Naam.
Hebu tuweze kusoma Waebrania 6:17 na 18.
Umesema Waebrania 6 17, 18 nasema, katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana waridhio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu.
Amina. Kwa hivyo tunaona kwamba kwa ajili ya upendo wake na kwa ajili ya upendo wake tuko na ile uhuru wa kuchagua, ambapo tuweze kuweza kumchagua yeye, ama kama tunapenda kuweza kumchagua mwovu shetani, basi uamuzi ni wako. Lakini anasema ya kwamba ikiwa utaweza kuchagua, utaweza kumchagua yeye, basi kuna yale ambaye ameweza kutuandalia. Ameweza kuandalia yale ambayo ni mazuri. Ufalme wa mbinguni uko pale, unatufanya nini? Unatungojea. Na kwa hivyo anaposema hivyo, tayari hawezi kuwa tena anasema uongo ya kwamba haitawezekana, hiyo ya kwamba pengine mtu aseme ya kwamba alisema ya kwamba nitapata uzima wa milele na sasa kwa nini sipati uzima wa milele? Lakini ametuahidi, na ndio kwa sababu unapata mtu kama Ibrahimu aliweza kumwahidi ya kwamba nitafanya nini? Nitakupatia urithi. Kuna ufalme ambayo kuna nchi ambayo nimekuandalia. Toka nenda. Alifanya hivyo. Kwa kweli tunapata kwamba Biblia inatuambia kwamba Abrahamu alitembea mpaka akafika wapi? Kanaani, mahali ambapo Mungu alifanya nini? Aliweza kumwandalia, akasema hapa ndio penyewe, na akamwona, angalia huko, unaona, angalia huko, hii yote basi ni nchi ambayo nimeweza kukupatia. Lakini kwa hivyo tunaona kwamba Ikiwa Mungu amesema neno, akasema ya kwamba nitakubariki, kwa kweli atakubariki ukiweza kufuata maagizo yake, na hataweza kukanusha ya kwamba au si kusema ya kwamba nitakubariki. Vile ambavyo saa zingine tunaona hata wenye siasa wakati ambapo yuko kwenye kampeni anawaambia nitawatengenezea barabara, sijui nitawaletea mashule, sijui nini nini hapo, alafu mkishampatia kura, ameweza kuingia sasa, yeye ni mbunge. Sasa mnaanza kuangalia ya mabarabara uliyosema ya kwamba utatutengenezea yako wapi? Nilisema nyinyi hamkunielewa vizuri. Hamkunielewa. Vitu kama hivyo. Mungu sio mtu wa aina hiyo. Na ndio kwa Biblia inatuambia kwamba Mungu sio binadamu aweze kufanya nini? Aweze kusema uongo.
Naam, mwalimu, kwa hivyo siku ya Jumanne tunajifunza kwamba Mungu hawezi akamshurutisha mtu kumpenda. Uamuzi tutafanya sisi wenyewe.
Amina.
Na katika uamuzi wetu ameweza kutuelekeza ni wapi pa kuchagua.
Pa kuchagua.
Kwa hivyo tusije tukamlaumu iwapo hatutamchagua na tukawa tunaangamia. Kwa hivyo Mungu ametuelekeza moja kwa moja jinsi ambavyo tutafanya maamuzi yetu.
Yeah. Amina.
Kwa hivyo nipende kukuhimiza popote ulipo kwamba uweze kufanya uamuzi ambao ni wa busara, usije ukajutia mwishowe.
Ulio bora. Amina.
Tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumatano ambayo ina mada inayosema mapenzi ya Mungu makamilifu na ya kurekebisha. Mapenzi ya Mungu makamilifu na ya kurekebisha. Mwalimu, ukisoma katika kitabu ni cha Waefeso 1:9 hadi 11, kuna kitu ambacho kwa kimombo wanasema pre ama ukipenda predestination ama predestination.
Predestination.
Kuna wale watu ambao wanaamini kwamba Mungu tayari ashawachagua watu wake ambao wako tayari kumngoja Bwana. Kwa hivyo haijalishi nini ambacho kinaendelea. Lakini vile ambavyo tunazidi kudadavua mada hii haswa tukizingatia Biblia, tumeweza kuona kwamba Mungu ametupatia uhuru wa kuchagua.
Wa kuchagua.
Na anatuambia chagua hii ili uweze kupata uzima wa milele.
Ili uweze
Kwa hivyo Mungu hawezi kuwa na anajikana kama vile ambavyo umesema. Anasema hiki alafu anafanya hiki. Mwalimu, wa Efeso 1:9 hadi 11 inasema nini?
Waefeso 1:9 nitasoma 9 kuanzia fungu la 9.
Naam.
Akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyoukusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake.
Naam, mwalimu, tuliweza kuchaguliwa awali.
Awali.
Mwalimu, watu wengi wanasema kwamba Mungu ashawachagua watu awali. Lakini tunajua katika mchakato mzima, katika kisa chote cha ukombozi, Mungu kusudi lake ni kwamba wanadamu wote waweze kufikia toba.
Waweze
Kwa hivyo kusudi la Mungu lilikuwa binadamu wote waweze kuokolewa.
Amina.
Kusudi la Mungu awali. Ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 13:8, Ufunuo 13:8 inasema hivi. Ufunuo 13:8 inasema, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudia kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hivyo tangu kuwekwa misingi ya dunia, Mungu alikuwa ashamtoa mwanawe kafara ili yeyote atakayemwamini asije akapotea. Kwa hivyo kusudi la Mungu ni kila mtu aweze kuokolewa.
Akapotea.
Kusudi hili haikuwa ni njia ambayo tunaweza sema ni wazo mbadala. Ni kitu ambacho Mungu alikuwa amekusudia kabisa kabisa, ambayo ukienda katika siku ni ya Ijumaa tunaweza kuona kwamba mpango wa ukombozi wetu haukuwa wazo baadaye. Haukuundwa baada ya damu kuanguka dhambini. Ulikuwa mafunuo ya siri iliyofichika tangu zama za milele. Ukisoma Warumi 16:25, ilikuwa ni ufunuo wa mambo yaliyofichika kale na kale katika kiti cha enzi cha Mungu. Tangu mwanzo Mungu wa Kristo walijua juu ya uasi wa shetani na juu ya anguko la mwanadamu kupitia nguvu ya udanganyifu ya yule mwasi. Mungu hakuruhusu kwamba dhambi iwepo, bali aliona kabla ya kutokea kwake, naye akafanya matayarisho ya kuikabili dhambi hiyo. Upendo wake kwa ulimwengu ulikuwa mkubwa sana kiasi cha kuweka agano la kumtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Bali na uzima wa milele.
Kwa hivyo kusudi la Mungu tangia awali lilikuwa binadamu wote waweze kuokolewa.
Waweze Amina.
Na tunajua wiki jana kwamba tatizo la dhambi litaweza kushindwa mwishowe. Ukisoma patakatifu pa Mungu tunaona vile ambavyo mtunga Zaburi ambaye alikwenda patakatifu na akaweza kuona mwisho wa hawa watu ambao kidogo wanajipiga kifua na kusema wao ndio mabingwa. Aliweza kuona mwisho wao Naam, mwalimu, sijui wewe ulijifunza nini katika siku ya Jumatano?
Vile ulivyo. Tunapozungumzia sehemu hii ni kwamba ndio tunajua kwamba ndio tunaelewa kwamba Mungu ni Mungu wa aina gani. Anasema ya kwamba alipoweza kuwaumba binadamu alikuwa amejua kwamba binadamu ataasi, ndio, lakini hata ile kujua kwake akaweza kupatia mtu bado uhuru wa kuweza kuchagua. Nayo akawa alijua kwamba binadamu atachagua kile ambacho haimpasi aweze kuchagua. Yamaanisha kwamba akajua kwamba binadamu ataweza kuchagua kuasi, akaweka njia ya kuweza kufanya nini? Ya kuweza kuwakomboa. Na ndio umeweza kusoma hapo ya kwamba akawa amemtoa mwanawe wa pekee hapo wapi?
Awali.
Awali. Ya kwamba ikiwa binadamu atatoa uamuzi ambao usiofaa, basi mwana wangu ataweza kufa kwa ajili yao.
Mwalimu, nakumbuka shuleni nilikuwa nasoma katika shule ambayo hisabati usipopata takriban asilimia 40 kwa mia walikuwa wanakupatia kitu ambacho kinaitwa remedial program.
Remedial.
Kwa hivyo wanakuleta ile kukufunza zaidi. Kwa hivyo pass mark ya mtahiniwa ilikuwa asilimia 40 kwa hesabu. Kwa hivyo ukipata chini ya 40, mwalimu, unaambiwa wengine watakapokuwa likizoni, wewe utakuja shuleni ili tukufunze zaidi, ili kunoa makali yako mwalimu.
Sasa Yeah.
Kwa hivyo tunaona kuna plan A. Mpango wa A ni kwamba upate asilimia 40 na zaidi.
Kutoa uamuzi 40,
Lakini iwapo utapungukiwa upate asilimia 40 na chini, kuna mpango kabambe wa kuweza kukuimarisha ili uweze kufika 40.
Na chini,
Na ndiposa mwalimu, hapa tunaona kwamba mapenzi makamilifu ya Mungu ndiyo ambayo hasa Mungu anapendelea yatokee na ambayo yangetokea ikiwa kila mtu angefanya kile ambacho hasa Mungu anatamani.
Amina.
Kwa hivyo ukipata 40 basi mambo yanakuishia pale.
Basi uko sawa.
Lakini wacha tuone kwa upande mwingine, mapenzi ya kurekebisha ya Mungu ni mapenzi ya Mungu ambayo tayari yamezingatia mambo mengine yote, ikijumuisha maamuzi ya hiari ya viumbe ambayo nyakati fulani hutofautiana na kile ambacho Mungu anapendelea. Inaonyesha kwamba aya ya Waefeso 1 linarejelea mapenzi ya kurekebisha ya Mungu.
Ya Mungu.
Na mwalimu, kwa hivyo vile vile nilitaka tusome katika kitabu ni cha Warumi 8:29 na 30.
29 na 30.
Naam.
Maana wale waliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
Naam. Kwa hivyo tunaona kwamba aliwaita tangia hapo awali.
Tangia hapo awali. Amen.
Na ikirejelea mambo ambayo Mungu hupanga kwa ajili ya wakati ujao, baada ya kuzingatia yale ambayo Mungu hujua kabla kuhusu maamuzi ya hiari ya viumbe.
Kitabu cha Luka, Luka 7 fungu la 30.
Naam. Luka 7:30 inasema, lakini Mafarisayo na wanasheria walilipinga shauri la Mungu juu yao kwa kuwa hawakubatizwa naye.
7:30. Na tukiweza kusoma hata Luka 13, Luka 13, unaona Mafarisayo hawakubali yale ambayo Yesu anawaambia, wanampinga. Na hata ingawa Yesu yuko pale anajaribu kuwafunza njia ambayo inayopaswa waweze kufuata, wakawa wanampinga. Hebu soma Luka 13 fungu la 34.
13:34 nasema, ewe Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako. Mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, wala hamukutaka.
Mara ngapi nimejaribu kuwakusanya. Kwa hivyo tunaona Mungu anajaribu jinsi awezavyo kutuchukua wote, lakini kitu tunafanya ni kwamba tunafanya nini? Namwambia la hasha, sikupendi. Na ndio tunaona Mafarisayo pia hapa Yesu anawaambia jinsi ambavyo inayapasa waweze kuwa, uchaguzi ambayo inataka waweze kuchagua, lakini wakafanya nini? Ta. Na ndio kwa sababu Yesu hapa analia sema, Yerusalemu, Yerusalemu, ni nini ambayo ningeweza kufanya ambayo ni tofauti? Ikiwa mnaua wale ambao Mungu ameweza kutuma kuweza kuwarekebisha, mnawaua. Mpaka hata hivyo tunajua kwamba tena na hata huyo Yesu mwenyewe walifanya nini? Waliweza kumuua. We niambie, Mungu atafanya nini ikiwa anajaribu haya yote ya kuweza kuturekebisha? Kwa sababu Biblia tumesoma ya kwamba Mungu hataki mtu yeyote afanye nini? Aweze kufa au aweze kupoteza ufalme wa mbinguni. Tunaposoma tena kingine katika kitabu cha Zaburi, nafikiri ulikuwa umesoma hapo awali.
Naam.
Yeah. Hivyo Mungu anazidi naweza sema ya kwamba Mungu, sidhani kama Mungu roho yake ina raha anapoona uchaguzi wetu sio uchaguzi ambao ni bora. Anachukizwa na lakini bado anazidi kutuvumilia ili tuweze kuweza kupata nafasi kila mmoja, isiweze kuwa kwamba mimi sikujua, mimi sikupewa nafasi, mimi sikuweza kuchagua. Ametupatia sote muda tuweze kuchagua, ili wakati utakapofika iwe kwamba uliweza kuamua. Ikiwa uliamua wewe mwenyewe, mwisho wako ni kufa ama moto wa milele, basi ndio vile. Ama ikiwa ni umechagua ufalme wa mbinguni, basi ndio vile.
Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Alhamisi ambayo ina kichwa kinachosema Kristo ameushinda ulimwengu. Ikiwa kila kitu kingetokea kulingana na mapenzi makamilifu ya Mungu, kusingekuwa na uovu kamwe, bali furaha kamilifu ya upendo na mapatano. Hatimaye ulimwengu utarejeshwa katika mapenzi haya ya Mungu makamilifu na bora, wakati Huo huo Mungu anafanya mapenzi yake kwa namna inayozingatia maamuzi ya hiari ya viumbe vyake ama ya viumbe wake.
Ya viumbe vyake.
Mwalimu, binadamu alipoumbwa alikuwa ni binadamu ambaye alikuwa ni mkamilifu, lakini dhambi ilipoingia tunaona kwamba kulikuwa na pengo ambalo liliweza kutokea.
Kamilifu.
Tunajua dhambi inatutenga na Mungu, ukisoma Isaya 59:1-2. Kwa hivyo pengo hili Yesu alikuja kuliziba. Kwa hivyo Yesu kuziba pengo hili aliweza kutushikanisha na mbinguni. Na tunajua Yesu kama binadamu anatufunza jinsi ya kuwa watiifu, na Yesu kama Mungu anaweza kutupatia nguvu za kushinda.
Amina.
Kwa hivyo iwapo tutamkubali Mungu, iwapo tutaakisi tabia ya Yesu Kristo, mwishowe tutaweza kurudishwa katika hali yetu kabla ya anguko. Kwa hivyo anguko liliweza kuleta mambo mengi sana, likaleta maovu ambayo tunayashuhudia sasa, mateso, mambo tu mengi mwalimu. Lakini iwapo tutakubali wito wa Mungu na kurudi, ataweza kutuumba upya.
Amina.
Na tunajua kutakuwa na mbingu mpya na nchi mpya ambayo wale ambao watamiliki.
Amina. Amina.
Wiki jana tulisema kwamba machozi yao yatafutwa, yale mambo ya kitambo yatakuwa yamesahaulika.
Yatafutwa.
Kwa hivyo tutaweza kuwa na mwanzo mpya. Kwa hivyo nipende kukualika uweze kuwa na mwanzo mpya katika nchi mpya na mbingu mpya.
Amina.
Lakini kwa hiyo tunapaswa kuanza hivi sasa mwalimu.
Hivi sasa. Amina.
Ukisoma katika kitabu ni cha Tito 2:11 kushuka. Naam mwalimu.
Kitu ambacho ningependa kuongezea tu ni kwamba katika kitabu cha Yohana 16 ambalo ndio fungu ambalo tuliloanza nayo 33, ambayo Yesu mwenyewe anasema ya kwamba tutapitia nini.
Naam.
Sijui kama tunaweza kuisoma tena
Na umesema kitabu ni
hiyo Yohana 16 33.
Yohana 16:33 inasema, haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Jipeni moyo. Tayari yeye mwenyewe amepitia hayo hayo ambayo tunayopitia, lakini anasema jipeni moyo, isiwe ya kwamba haya maovu ambayo yanayotendeka, maafa, makuugua, inatukatisha roho. Tunasema kwamba huyu Mungu yuko wapi? Mungu kwa nini anatufanya hivi? Hapana, hapana. Hiyo ni shetani ndiye anajaribu kubadilisha imani yetu ili tusiweze kupata ule urithi ambao Mungu ameweza kutuwekea. Yatupasa tuweze kujua ya kwamba ikiwa Yesu mwenyewe ambao ndio mfano wetu amepitia haya mabaya, kama ni kudhulumiwa, amepitia haya. Watu walimkana, watu walimtemea mate, watu wakamfanya vyote vibaya, hatimaye wakaweza kumuua, lakini akashinda. Nasi pia anatuhimiza kulingana na fungu hili ya kwamba hata sisi tutapitia haya. Hatuwezi sema kwamba kuna mafunzo hapa nje ya kwamba ukiwa ni wewe ni mwana wa Mungu basi kila kitu itakuwa ni sawa, hakuna kibaya chochote kitakutendekea, utaishi vizuri ama utakuwa tajiri, utakuwa na pesa nyingi, utaishi kwa nyumba kubwa, na vitu kama hivyo. Hivyo vyote tunayasikia. Lakini unapoangalia maandiko, Yesu tayari hata hapa anatuambia kwamba nimefanya nini? Nimewaambieni ya kwamba kuna taabu yatakayotokea. Muweze kujiandaa, muweze kuwa na ile imani mpaka wakati wa mwisho.
Na mwalimu, nakumbuka nikiwa mtoto mdogo, nikiwa katika Pathfinder, nakumbuka nikifunzwa wimbo, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu.
Amina.
Alafu wanauliza ni anasa, unasema hapana, nimekataa kabisa.
Kabisa.
Wanauliza kitu kingine, ni wazazi, hapana, nimekataa kabisa.
Kataa kabisa.
Mwalimu, kwa hivyo ukisoma katika Warumi 8:35, swali hili bado linaulizwa, ama kauli hii tunaweza kuipata pale ambayo inasema ni nani atakaye utenga Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo?
Linaulizwa. Na upendo wa
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Mwalimu, ni kipi hiki ambacho kitakutenga wewe na Mungu wako? Ni swali ambalo linaulizwa. Ni kipi hiki? Ni dhiki? Tumeambiwa mwalimu kwamba tutakuwa na dhiki, lakini tunaambiwa kwamba yeye aliweza kupitia haya yote. Ameweza kutuonyesha kielelezo, ameweza kuwa kielelezo kwa sisi.
Kielelezo. Amina.
Kwa hivyo la kufanya mwalimu ni kuweza kutambua katika ulimwengu huu kuna mambo ambayo tutayapitia. Tukikuwa na huu utambuzi katika yale ambayo yanatokea kama Ayubu, tumaini letu tutaliweka kwa Yesu Kristo.
Amina, amina.
Mwalimu, sijui kama utatutamatishia kwa ombi.
Tuombe. Asante Mungu wetu uliye juu mbinguni kwa kutuwezesha kusoma neno lako na kulijadilia. Bwana wetu, tunakushukuru kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambao umeweza kutupa tuweze kuelewa neno lako. Na tunaomba ya kwamba kila mmoja ambaye anayesikiza maneno haya, mafunzo haya, Roho wako Mtakatifu aweze kumwandaa. Ikiwa mwovu shetani aliweza kumbadilisha mawazo ya kwamba wewe ni Mungu ambayo huna upendo, Baba, naomba ya kwamba Roho Mtakatifu aweze kumbadilisha moyo wake, aweze kukupenda na aweze kukufuata maishani. Kwa maana tumejifunza ya kwamba hupendi yeyote aweze kukosa ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo Bwana, hebu nafasi hii ambayo umetupa tuweze kufanya uchaguzi bora. Jina lako liweze kukuzwa. Ni katika jina Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina.